Toa katika ufalme wa giza, nimejiingiza katika ufalme wa mwana na pendo lake. Huna mamlaka tena. Ninafuta hati zote za mashtaka juu ya kazi ya mikono yangu. Hati zote za mashtaka ulizo nazo ninazifuta kwa damu ya Yesu, kwa maana
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Una mamlaka juu yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Una maisha yake juu yako, unasema na majini yote, una mamlaka. Achia hicho kiuno, achia mgongo, toka ndani yake, toka ndani yake. Kiuno na nafsi toka mateso na sema ile majini na mamlaka, achia maisha ya mwana wa Mungu.
Jina la Yesu ninakufunga katika jina la Yesu. Roho za moto, roho za moto kwa jina la Yesu. Roho za shoti za umeme kwa jina la Yesu. Una mamlaka juu ya nyumba za watu wa Jesus Power, una mamlaka juu ya magari yao, una mamlaka juu ya nyumba zao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu ninatangaza ulinzi juu ya kila Jesus Power na kila mgeni aliyoko chini ya dari hii.
Naumwa, nikaenda kwa daktari mwingine nikapima, akanichukua vipimo vya mkojo, kwa sababu hapo Levolosi ilikuwa ni hospitali ya tatu mimi kutibiwa. Wakaniambia tuna urine infection, nikala sindano, nikala na vidonge, nikawa naumwa kila siku kila siku. Sasa eneo zima la kiuno lilikuwa linaniuma kiasi kwamba wakati mwingine nilikuwa nafanya hivi, nachapa miguu ili kwa namna ya kuchangamsha viungo ili yale maumivu nisiyasikie. Ikaenda hivyo ikaenda hivyo ikaenda hivyo, nikawa naumwa sana mpaka upande mmoja wa kushoto kwa naumwa. Levolosi pale wakaniandikia Mount Meru, Mount Meru nikaenda wakanipiga ultrasound. Ultrasound wakaniambia kwamba nina majimaji katika upande wa kushoto, kwa hiyo natakiwa kufanyia upasuaji. Ilinichanganya sana. Nikatoka hapo nikaenda kwa daktari mmoja kwa matibabu ambaye ni rafiki yangu, akanichukua vipimo vya mkojo, akaniambia nina upungufu wa madini katika sehemu ya mkojo. Nikatoka hapo akanipeleka tena kwa daktari mwingine, akanipima, akaniambia katika swala lile la majimaji, no way, itabidi ufanye upasuaji mdogo. Ilikuwa Jumamosi hiyo, nilikuwa nachukua ushauri. Kwa hiyo Jumatatu ndio nilikuwa naanza process za kuchagua hospitali ambayo nitafanya upasuaji kwa sababu kuondoa maji maji hayo. Nikaondoka hapa nikaja Jumapili. Kuna baba mmoja alitoa ushuhuda kuhusu kidole chake ambacho kilikuwa kimeoza. Akatoa ushuhuda kwamba aliombewa akapona. Pastor Maboya akasema kwamba yeyote aliandika upasuaji aje mahali hapa. Nadhani kama mlishiriki Jumapili mliniona, nikaja mahali hapa nikaombewa, akanipiga exercise ya kwake na karatasi alinifanya tu hivi. Sasa Jumatatu ile ilikuwa inanishangaza shangaza, nilikuwa nimebaki katika butwa butwa. Jumatatu nikaondoka nikaenda Mount Meru, nikafanya x-ray ultrasound nyingine. Yule daktari akaniambia yale majimaji yapo, lakini kama usikii maumivu wala tofauti yoyote itabidi ukae hivyo hivyo. Na nilikuwa nimejiandaa kwa sababu kwa matibabu niliambiwa 150,000 kupiga x-ray operation, upasuaji mdogo. Ilinichanganya sana, lakini mpaka leo nimetoka Jumanne Dar es Salaam, nimekaa katika kiti mpaka saa 2 usiku ambapo nimefika, sababu niliondoka Jumanne saa 3. Sikuumwa, ilikuwa ni kitu cha tofauti kwangu sababu nilikuwa naumwa sana katika kiuno kizima. Nimetoka Dar es Salaam jana asubuhi kuanzia saa 12 asubuhi, nimefika hapa saa 11 au saa 12. Sikuumwa, ilinishangaza sana. Lakini Jumamosi ile kabla ya Jumapili ile ambayo niliombewa hapa, kuna mtu mmoja alikuwa na nafasi nzuri katika maisha yangu. Akasema, okay, unakwenda kufanyiwa upasuaji, itabidi kwanza upite Chobis, ufanyiwe namna fulani kabla ya kwenda theater kufanyia upasuaji. Nikamwambia itawezekanaje wakati mimi nimeokoka? Alinifukuza akaniambia, toka, nenda na ulokole wako huko kwa Maboya. Akamwambia mtu fulani ambaye naye ana nafasi fulani katika maisha yangu. Kaniambia, mbona mtu fulani amekwambia uende mahali fulani kwa gharama zake yeye ukafanywe namna fulani kabla ya kwenda kufanyia upasuaji? Nikamwambia haiwezekani, mimi ni Mkristo nimeokoka. Sasa hiyo itakuwaje kwangu mimi? Siku zote sikuenda hivyo kutafuta hela huko. Sasa leo niende kwa sababu naumwa. Akaniambia haya, utajua na maisha yako, shauri yako ukienda kupiga operation huko ukafia huko huko. Sasa mpaka leo nimesimama hapa natoa shukrani, mimi ni
Leo
Pastor Mabwana nipigia, nikaenda kupiga ingine ile ya Mount Meru, imetoka ile maboya na ile is the same, imekuwa sawa. Sasa mimi ni mzima. Naomba kaka yangu Mbariki Mibare anisindikize kumshukuru Mungu pamoja na marafiki zangu wote na nyinyi wote muonyeshe upendo kwangu kwa kushirikiana mimi kutoa shukrani kwa Mungu. Napenda sana. Kwa naomba uniimbie huku nyinyi nyote mkikaribia kumshukuru Mungu kwa sababu uponyaji niliopokea. Sijafanyia operation, mimi ni mzima, maumivu sina tena.
Tumsindikize, haleluya, tumsindikize wakati Colin anaimba, tumsindikize tafadhali. Naomba tumsindikize. 37 mstari wa 4, nitasoma mstari wa 4, nitaruka nitasoma na wa 9, alafu nitaruka nitakwenda kusoma mstari ule wa 11 na kuteremka chini kidogo. Haleluya. Nitaenda kwa haraka kidogo. Neno la Bwana linasema katika Ezekiel ile 37 kuanzia ule mstari wa 4. Ni vizuri ukifika nyumbani ukasome kuanzia mstari wa kwanza, inazungumza kwa habari ya mifupa mikavu, lakini mimi nitaanza kuanzia ule mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Mstari wa 9, ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote za pepo nne, e pumzi, ukawapulizie hao waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Mstari wa 11, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni ya nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana, kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haleluya. Hilo ni neno ambalo nimelipitia, nitaliingia, lakini neno letu kuu ni ile Yohana 11 mstari wa 25 ambaye karibu kila mmoja anaujua. Haleluya. Ambaye inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa ataishi, naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unasadiki hayo? Haleluya. Ukiangalia pale kuna A na B kwenye ule mstari. A inasema mimi ndimi huo ufufuo na kila aniaminie mimi ijapokuwa atakufa lakini ataishi. Sitaki kuzungumza hiyo kwa sababu asizungumzi habari za wafu Mahali hapa siko kwenye ibada ya mazishi. Ninataka nizungumze kipengele B ambacho kinazungumza kwamba nanyi kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa. Haleluya. Sasa hapo inazungumza habari ya mtu aliyekufa ambapo kuna ufufuo, ambapo Yesu Kristo anasema kwamba yeye ndio huo ufufuo. Haleluya. Tunaziona habari za Yesu Kristo na ufufuo wake, akizungumza kwamba yeye ndio huo ufufuo. Haleluya. Lakini nasema na ninyi mnaoniamini mimi hamtakufa kabisa. Haleluya. Kwa maneno mengine, mlokole hafi au anakufa? Kwa sababu anasema kwamba yule anayeniamini mimi ajapokufa atakuja kuishi. Ina maana tayari amekufa, lakini atakuja kuishi. Lakini anazungumza kwa ninyi ambao mnaniamini mimi hamtakufa kabisa. Ina maana hamtakufa kabisa, maana yake nini? Haleluya. Ukisoma kwenye ile Ezekiel anazungumza kwa habari ya pepo inayotoka katika pande nne. Haleluya. Anazungumza, e mwanadamu, uambie upepo utoke katika pande nne. Haleluya. Huu upepo unaozungumzwa ni upepo wa namna gani? Je, ni upepo ambao unapuliza huko nje unasema ngoja nasikia joto nikapulizwa na upepo nje kidogo? No, I don't think so. Haleluya. Kwa maana hata kwa Waswahili tu wasiomjua Mungu utakuta kama kuna tatizo limetokea nakwambia huu ni upepo mbaya, utapita tu. Huu upepo mbaya unaozungumzwa mpaka na Waswahili kwamba unaweza kupita tu ni upepo wa namna gani? Haleluya. Ni upepo wa namna gani na unatokeaga saa ngapi? Haleluya. Tukiangalia kwa habari za Yesu, wakati Yesu alikuweko, huu upepo haukuacha kujidhihirisha, bado ulidhihirika kule baharini, ukanyanyuka. Yesu Kristo akanyanyua mkono akasema amani, na ule upepo ukatulia, kwa maana upepo una masikio ya kusikia. Haleluya. Wiki iliyopita nilizungumza kwenye ile Zaburi ile Isaya 49 ambaye kwamba Bwana ameweka upanga mkali katika kinywa changu, amefanya ulimi wangu kawa mshale mkali. Haleluya. Nafikiri tunakumbuka, sitaki kurudi hapo, nataka niendelee, ni somo hilo hilo linaendelea. Haleluya. Anazungumza habari ya nabii. Haleluya. Katika Yeremia anasema, nalikujua mimi ni Mungu ninayekuwazia yaliyo mema, kukupa tumaini ya siku zako zijazo, nami nalikuchagua kuwa nabii wa kimataifa. Haleluya. Tulikuwa tukiangalia jinsi ambavyo Mungu anasema alitujua, alafu akatuita. Namba 2, alipotuita, yaani nakumbuka namba 3 ni nini? Akatuchagua. Namba 4 nilisema ni nini? Oh, atusomagi notes tukitoka ibadani. Akatuhesabia haki. Namba 5 nikasema ni kitu gani? Akatutukuza. Haleluya. Na ukisoma kwenye ile Isaya 49 anapozungumza kwa habari ya upanga mkali na mshale, haleluya, anazungumza mwishoni kwamba kuna kutukuzwa. Haleluya. Anapozungumza kwamba kuna kutukuzwa, kila mmoja anataka Ukisoma kwenye ule mstari wa mwisho, ukisoma kwenye ule mstari wa mwisho inasema hivi: nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza yote niliyoyanena. Una maana kwamba pale Mungu hasemi tu hiyo, lakini pia ukisoma kwenye ule mstari wa 14 inasema, nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Haleluya. Unajua hapa alikuwa anazungumza mtu anaitwa Ezekiel. Haleluya. Nataka unisikilize makini kwa sababu ni neno litakalobadilisha maisha yako. Hapa anazungumza Ezekiel habari ya kutia roho wa Mungu ndani ya wana wa Israeli katika Agano la Kale. Haleluya. Na tunajua katika Agano la Kale roho wa Mungu alikuwa hakai ndani, alikuwa anakaa juu. Haleluya. Na kwa sababu roho alikuwa anakaa juu na hakai ndani, ina maana kizazi ambacho Ezekiel alikuwa anazungumza habari zake si kizazi kile, ni kizazi hichi ambacho tupo sasa hivi, ambacho roho wa Mungu anaingia ndani. Haleluya. Ina maana hazungumzi habari ya kale, anazungumza habari ya sasa hivi. Roho anasema nami nitamimina roho wangu. Haleluya. Naye ataingia na kukaa ndani. Haleluya. Nanyi nitakwenda kuwatoa katika makaburi. Anasema kwa maana wote wako kwenye makaburi, nyumba yote ya Israeli iko katika makaburi. Unajua kaburi lina staili ya tofauti, kaburi lina sura ya tofauti. Mtu mwingine kaburi lake ni ameambiwa hospitali akaambiwa na HIV. Mtu mwingine kaburi lake amekwenda hospitali akaambiwa na kansa. Mtu mwingine kaburi lake ni kwamba ni mateso aliyokuwa nayo usiku na mchana, matukano na dharau alizokuwa nazo mpaka ndani ya nyumba yake mwenyewe. Kila mtu ana kaburi la tofauti, lakini Biblia inaongea neno moja. Anasema, e mwanadamu, uambie upepo huo kutoka kona zote. Haleluya. Anafika mahala anamwambia toa unabii. Akitoa unabii anafika mstari wa 9 anasema anza kutabiri. Ina maana kuna saa ya kutoa unabii, alafu kuna saa ya kutabiri, ili vile ambavyo haviko vianze kuonekana kwa macho ya damu na nyama. Haleluya. Kwa hiyo kuna saa ya kutabiri na kuna saa ya kutoa unabii. Anasema nami nitawatoa katika makaburi, nami haya niliyoyanena nitayatimiza, ili mjue kwamba huyu Mungu yupo. Haleluya. Haleluya. Unajua anakuja tena anarudi anasema mateso ya wenye haki ni mengi sana, lakini mimi ninawaponya na hayo yote. Mungu anaelewa mateso uliokuwa nayo, anaelewa shida ulizokuwa nazo, anaelewa mahali ulipokuwa, lakini anasema kwamba nimekunoa, umekuwa kama podo, nimeweka upanga mkali katika kinywa chako, nami nimeweka mshale ambao ni mkali. Haleluya. Huu mshale ambao ni mkali na huu upanga ambao ni mkali, ukifika mahala ukajua jinsi ya kuutumia, ina maana kwamba umefika mahala pa kutukuzwa. Hebu turudie mstari. Haleluya. Isaya 49. Isaya 49 mstari wa 2 na wa 3. Isaya 49 mstari wa 2 na wa 3. Naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenisitiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa, katika podo lake amenificha. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israel, ambaye katika wewe nitakutukuza. Haleluya. Ambapo ukiangalia kwenye ule mtiririko wa kukujua na kukufahamu na kukuchagua na kukuhesabia haki, mwisho yote nazungumza kwa habari ya kutukuzwa. Haleluya. Unapofika mbele za Mungu unamwambia, Bwana Yesu, ninakutukuza, umeinuliwa kuliko miungu yote, hakuna kama wewe. Hakika wewe ni Alfa na tena ni Omega. Ni nani kama wewe Bwana wangu? Ni nani kama wewe Mungu wangu? Huyu tunamtukuza Mungu, lakini Biblia inaniambia kwamba kuna saa na yeye Mungu anatutukuza. Haleluya. Kuna saa huyu Mungu na yeye anasema wewe ni mwanangu, umeinuliwa kuliko watu wote, hakuna kama wewe Mama Mwenera. Nikitazama duniani hakuna ambaye ninaweza nikamfananisha na wewe. Ina maana ukifika mahala pa Floor. Naomba mkae mahali pamoja please. Please, please, please. Thank you Jesus. Kaa tu kwa pale katikati pale kwa picha zinatoka tu vizuri, sio na wasiwasi. Hallelujah. Unajua kazi yao ni nzuri. Wapigieni tu makofi, kazi yao nzuri. Hallelujah. Sasa ukisoma katika ule mstari wa 11 anazungumza nami nitawatoa katika hayo makaburi. Ina maana kuna kaburi lililopo ndani, kuna kaburi ambalo shetani ameamua kumweka mtu. Unatembea lakini uko ndani ya jeneza, unatembea lakini uko ndani ya kaburi, mateso yamekushika. Haleluya! Umefika mahala umefungwa na mapingo ya shaba na chuma, na ndio Kwenye kaburi. Ibada ya kwanza nilimwambia Koni, nyimbo zako ni nzuri sana. Unajua ni nzuri, lakini ni nyimbo za kuhurumiwa. Kwamba si mwambie jirani yako Jesus Power tunaweza. Kwa maana tunaweza. Hakika tunaweza. Tuna uhakika 100% tunaweza. Hatuhitaji kuhurumiwa, hatuhitaji kuonewa huruma, kwa maana tunaweza. Angalia maisha yako tokea wakati ulipookoka, ndio utajua kwamba unaweza. Nikiangalia maisha yangu, nilifika mahali nikitembea barabarani ninalia, haleluya. Ninatembea barabarani ninalia, sijagombana na mtu, natembea barabarani ninalia. Lakini leo nikiangalia ni historia. Na kila mmoja atavuka, kwa maana kuna saa ya kuvuka, lakini lazima upambane. Kwa maana nasema vita vyetu si katika damu na nyama. Biblia inasema nao watakwenda katika safu zao, wala hawatapoteza safu zao, watapanda ukuta. Kuna ukuta wa kupanda, rafiki yangu. Utarukia mara ya kwanza utateleza, utarukia mara ya pili utateleza, lakini nakwambia kuna saa utarukia ukuta. Ukikamata utavuka. Lazima ujue jinsi ya kuvuka kwenye huo ukuta. Endelea kuruka juu ya huo ukuta, hata kama umekosa maji, hakikisha unaruka kwenye huo ukuta. Kamata safu yako, usisogee kwenye safu nyingine, kamata safu yako. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu hajabadilika. Hata kama unaona umeachwa, hata Yesu kuna saa alisema Baba yangu mbona umeniacha? Lakini tunaona mwisho wote alifufuka, na kwa sababu alifufuka, sisi tunaambiwa hatutakufa kabisa, biashara yangu haitakufa kabisa. Hata kama Waswahili watasema nini, hata kama wataganga na maganga yako. Unajua pale dukani kwangu kulikuwa kuna kibaskeli kinauza kuruani. Kwa wanaojua dukani kwangu siku za nyuma watakuwa wanajua hicho kibaskeli ninachokiongea. Kulikuwa kuna baskeli iko pale inauza, akaniambia tuone. Mwenye hicho kibanda ni Imamu Mkuu Pauda. Akaniambia tutaona, akatoka pale mtaani akazungumza kuanzia kule juu mpaka huku chini, huyu ataondoka. Si akaongea maneno yote, akaenda mpaka Zanzibar. Unajua siku ya kutoa kile kibanda, Muislamu mwenzake anaitwa Ali alikuja pale akasema, bwana mwenye duka la pili yangu, hichi kibanda kiweze kukaa hapa, magari yanakuja kununua vitu hapa dukani, atakaje, utaondoka. Aling'ang'ana kama na akili nzuri, na ni kijana mpole, hujapata kuona, lakini alipambana mpaka kile kigari kimeondoka. Ninakwambia hakuna anayeweza kukuondoa mahali ulikowekwa, hakuna anayeweza. Utacheleweshwa, lakini hautaondolewa. Lazima ufike mahali unapotaka kufika, lazima utafika Bwana. Kama una uhakika na huyu Mungu leo mwabudu, kama unamjua, kama umjui mjue, kama hujampa Yesu Kristo maisha, nakwambia kabla ibada haijaisha, hakikisha unampa Yesu Kristo maisha, kwa maana lazima utafika. Huyu ni mume wangu, huyu ni rafiki yangu, huyu ni mpenzi wangu. Ukisikia sana ninamwambia Bwana Yesu, ninaweza nikaingia maombi ya siku 21, ninamwambia Bwana Yesu, naomba usiache kunipenda. Wewe unaombea mambo mengine, mimi namwambia tu Bwana Yesu, naomba usiache kunipenda. Ninajua na madhaifu mengi, lakini usiache kunipenda. Ukiacha kunipenda nitakufa. Ninaweza nikaomba siku 21 kwa mwambia tu asiache kunipenda, kwa maana najua alikonitoa. Mimi nimekunywa dawa za kujiua mara 7. 7. Kwa hiyo hakuna shida utaniambia sielewi. No, I understand. Lakini nakwambia hivi, kuna saa ya kuvuka. Nilikuwa nikikasirika nasema sala yetu ya mbinguni. Nikimaliza nasema sitaki kuomba maneno mengi, nitakuja kumkwaza huyu Mungu au nimwambie vitu ambavyo havifai. Lakini nilikuwa najichelewesha, kwa maana tuko kwenye vita. Ukisema kwamba mimi siombi, Ibilisi ndio anatupa mshale wa pili na watatu. Unapoingia, Bwana chukua panga lako. Biblia inasema ameweka upanga mkali katika kinywa chako, amekufanya wewe akakusugua ukawa podo lililosuguliwa sana. Mshale mkali, tupa mshale rafiki yangu mpaka umtungue. Tungua huyo adui. Return to sender, hicho kitu kinachokusumbua. Unajua aliyeandika Wakorintho 13 kuhusu upendo ndio aliyosababisha mtu akawa bubu akiwa nabii wa uongo, hakuweza kuongea. Alizungumza Korinto 13. Fika mahala vitu mtu anakusumbua, unajua jirani yako ni mchawi, umeomba umeomba, fika mahala shusha moto, shusha moto. Wataki kuokoka ufanyeje? Shusha moto Bwana. Anania na Safira hawakufa kwenye agano la kale, walikufa kwenye agano jipya. Kwa nini mtu anaendelea kukusumbua? Anania, fanya kama Anania na Safira, hakuwa agano la kale. Huyu Mungu wetu hajabadilika hata saa moja. Usiombe mabaya, lakini Sijaokoka mimi nilikuwa sijui. Kumbe wachawi kuna damu wanazozipendaga. Sikujuaga. Unajua sasa hivi unaanza kujua mambo mengi. Hata kule kijijini kwetu kila mchawi anataka kufanyia majaribio kwa mama yangu. Mama yangu alikuwa anaumwa kuanzia Januari mpaka Desemba. Yaani kila siku yeye anaumwaga, kila siku ni Mbeya. Ni unapanda mabasi unaenda Mbeya. Na unajua ni mbali. Unafika nimeshaka pale Mchimalamishe miezi miwili mfululizo pale. Yaani nikitoka kitandani naenda chooni kumwaga uchafu na rudi kitandani. Mara chungu nzima zisizohesabika. Unajua ingekuwa ni leo ninge return to sender. Vitu vingine tumejua too late. Return to sender. Kwa maana leo amekufa. Sikujua, nilikuwa sijui, nimesema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Fika mahala ujue kwamba uko kwenye vita na vita lazima uvipigane. Jifunze kupigana vita ili utoke mahala ulikofungiwa. Jifunze kupigana vita ili uweze kutoboa. Kwa maana kutoboa ni lazima. Huwezi kuendelea kukaa chini. Kwenye hilo kaburi leo lazima utoke. Kwenye hilo kaburi leo lazima unyanyuke. Lazima utoke kwenye hilo kaburi. Ni lazima utoke. Simama kwa miguu yako. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Ninaomba watoto wote wa Sunday school kule nje niletee waje hapa mbele yako. Leo kila mtu anatoka kwenye kaburi. Mahala ulikowekewa kule chini utatoka. Nikikukuta umekaa wewe una jibu la kuniambia kwamba ninaumwa, nilitaka kulazwa nikatoroka. Lakini kama hujalazwa hospitali ina maana unaweza kusimama. Na ili uende nyumbani kwa furaha ni lazima tushirikiane. Unajua nilitangaza mwaka huu kwamba shetani hachukui mtu. Si tunajua nilitangaza hivi. Hata kila nikipata simu ninasema jamani ni wa kwangu. Sio kwangu lakini ni wa ndugu yake na fulani. Ni wa mume wake lakini hajaokoka. Haleluya. Nina uwezo wa kukulinda wewe, sina uwezo wa kukulinda mume wako ambaye hajaokoka. Unatakiwa ujue. Lazima ufike mahali pa kujifunza kupambana vita. Utajifunza kutoka mahali ulipo. Biashara yako kama iende, nakwambia ni lazima iende. Hakuna mjadala, ni lazima iende. Kama wengine wauze, lazima wauze. Unajua kule mjini kuna maduka chungu nzima.
Thank you, Jesus.
Endelea kumshukuru Mungu mahali ulipo wakati watoto wakienda nje kucheza. Alafu tubaki watu wazima hapa ndani. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Thank you. Thank you Jesus.
Robo saka karabo saka rabo
Rika yanta rabo. Wewe una mikono mingine Yesu Kristo.
rikando robo karababa saka rabo robo shaka rabo karababa shaka robo saka rabo.
Rika yando robo sika rababasaka. Rababasaika rabosika. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Father.
Asante Bwana Yesu.
Robo shaka rababa sikiriando kando robo saka rabo karababa shando robo siki karabo sikiriando robo
Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Watoto tufanye haraka tutoke nje kwa haraka. Watoto tufanye haraka.
robo shaka rabo shando robo saka rabo kora masaka rabo robo saka rabo shando karababa saka rabo shando ribo saka rabo karabo shando robo
Watoto tutoke nje kwa haraka. Wafanya biashara, unajua unafanya biashara, pita mbele. Wewe unajua unafanya biashara, pita mbele. Kama unaibaga zaka, anza kuomba toba ili tunapoingia kwenye maombi Mungu afanye kitu. Unajua maisha yako, lakini biashara haiendi. Kama unajua unaiba zaka, Kiomba itasaidia. Unajua Mungu hawezi kumkemea.
Karamashaka robo robo
Shetani utamkemea atakimbia, lakini Mungu hawezi kumkemea.
shaka sikiriando robo rabo shaka rabo saka rabo robo saka rabo shaka robo saka rabo shaka karama saka rabo shaka robo ribo saka rabo shaka robo karama saka rabo shaka robo saka robo saka rabo shaka robo sakiriando robo saka rabo shaka robo robo saka robo shaka robo kuraba robo saka rabo shaka robo karaba saka rabo shaka robo karabo sikiriando robo siki karama saka rabo karabo siki.
Una nadhiri umeweka alafu hujaziondoa. Hebu tengeneza na Mungu. Na kama unajua utakuja kurekebisha, mwambie Bwana, hakika Mungu naomba nibariki tu mara ya mwisho, hakika nitaleta. Una nadhiri umeweka mahali popote, hebu rekebisha. Rekebisha. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Asante Bwana Yesu. Hata kama biashara bado iko kwenye mawazo, haijadhihirika bado, wewe pita mbele. Una mpango wa kufanya biashara kesho, kesho kutwa, wewe pita mbele. Asante Bwana Yesu. Sema maneno ya nyuma yangu. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninajikabidhisha mikononi mwako na mali yangu yote na kila nilicho nacho ninakiweka mbele zako. Shetani, ninakukataa na vishawishi vyako vyote na nguvu zako zote na uweza wako wote na mamlaka yako yote. Ninayakataa, ninayakataa, ninayakataa. Mbingu na nchi sikia, mbingu na nchi sikia, nimejitoa katika ufalme wa giza, nimejiingiza katika ufalme wa mwana na pendo lake. Huna mamlaka tena. Ninafuta hati zote za mashtaka juu ya kazi ya mikono yangu. Hati zote za mashtaka ulizo nazo ninazifuta kwa damu ya Yesu, kwa maana imeandikwa, mateka halali anaweza kuokoka. Mateka halali anaweza kuokoka, hata kama ulikuwa na uhalali na kazi za mikono yangu. Kuanzia leo nimefuta uhalali wako, nimefuta uhalali wako, nimefuta uhalali wako, nimefuta uhalali wako katika jina la Yesu.
Yesu Ninasimama kinyume na nguvu za giza. Ninasimama kinyume na nguvu za giza.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninasimama kinyume na nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Kila uhalali uliokuwa ninauharibu sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninakata kila kamba na kila mnyororo, ninakata kila inapasua kila
Yes, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
kifungo katika jina la Yesu Kristo. Inapasua kila kifungo, inakata kila kamba na kila mnyororo katika jina la Yesu Kristo. Ibilisi, una mamlaka juu ya wana wa Mungu, una mamlaka juu ya hizo biashara, una mamlaka juu ya mafanikio, una mamlaka juu ya kazi ya mikono. Inakuamuru achia maisha yake, inakuamuru achia hiyo biashara, inakuamuru Ibilisi, una mamlaka, toka ndani ya hiyo biashara, majini, mapepo, falme za giza, inakuamuru achia katika jina la Yesu. Toka ndani ya hiyo biashara, toka ndani ya huyo mama, toka achia biashara yake, toka achia maisha yake, toka achia kazi za mikono yake, kwa jina la Yesu Kristo. Inasimama kinyume na kazi zako, inasimama kinyume na mipango yako, inavunja hilo kaburi,
Usiposikia amani, ina maana bado hujavuka rafiki yangu. Fika mahala kwenye kiti chako, angalia, hakikisha unang'ang'ana. Leo usitoke kwenye mlango kabla hujachukua kilicho chako. Huwezi kuendelea kukaa kwenye kaburi. Sasa ninataka wale watu ambao wanaota ndoto za watu waliokufa. Unaota ndoto kwamba unalishwa nyama usiku. Unaota ndoto kwamba unafanya mapenzi na watu usiowajua, au hata wakati mwingine unafanya mapenzi na baba yako au kaka yako au mtu ambaye hatakiwi kufanya mapenzi na wewe. Wewe pita tu mbele. Unajua kwamba unalishwaga manyama usiku, unakula manyama usiku ukilala, unaota ndoto za watu waliokufa siku nyingi mliwazika, wanakuja. Hayo majini hayatakiwi kuendelea kukutesa tena. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho kabisa katika jina la Yesu. Yes, in the name. Ninaomba usiogope. Leo ni siku ya ukombozi wako. Maji yakitibuliwa hakikisha unatumbukia. Maji yakitibuliwa hakikisha unaingia. Maji yakitibuliwa hakikisha unaingia. Usiogope. Si ajabu kuota mtu aliyokufa. Hakuna ajabu. Hakuna kitu cha ajabu mahali hapo. Hakuna kitu cha ajabu. Hakikisha unapita. Ninajua bado kuna wengi wamekaa kule. Unasumbuliwa na kiuno. Hebu nyanyuka haraka, pita mbele. Hayo ni majini Maimuna, majini Shabani wamekamata hicho kiuno. Pita bwana. Usitake nikakubembeleza wakati unajua shida uliokuwa nayo.
Fanya haraka mahali ulipo.
Hebu fanya haraka mahali ulipo. Shika mayanta rabasika. Rababasika rabasika. Robo saka rabasika. Rikanta rabosirianta rababasika. Rikayana rabo saka rababayanta. Katika jina la Yesu.
Leo ni mwisho wenu majini popote mlipokaa.
Pita na moto wako Baba, pita na moto Baba, pita
Leo ni mwisho wenu. Kama umekaa unaweza kusimama, simama mahali ulipo.
pita na
Kila mmoja asimame. Nguvu za Mungu zinapita huko. Hebu simama kila mmoja. Yes. Endelea kufanya haraka wanayekuja huku mbele. Weka mikono yako uliokuja hapa mbele. Naomba umebaki huko nyuma na unajua kabisa unasumbuliwa na hayo maroho yanakutesa. Weka tu mikono yako juu kila mmoja. Na kila mmoja aliyokuja hapa mbele, usiongee chochote, usiombe chochote. Unachopaswa kufanya, toe watu moja. Wewe achilia, hakuna kuomba, usiombe chochote. Tupumua tu nje. Namna hiyo wote mliokuja hapa mbele, hayo majini popote alipokaa yanasikia ninachosema.
Yes.
Majini ninasema nanyi popote mlipo, popote mlipojificha, ninazungumza na nguvu za giza, ninazungumza na jini Maimuna, popote ulipojificha, ninasema na jini Maimuna, achia maisha huyo
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hapa jina la Yesu.
Jesus name. Yes, in Jesus name. Robo saka robo sika. Rikanta robo sika. Unatafuta kazi hujapata. Unatafuta kazi hujapata. Unatafuta kazi hujapata, pita mbele. Unahitaji kazi lakini hupati kazi. Huko alikwambia njoo. Yes, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa hiyo roho ya mikosi. Ninang'oa hiyo Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Karakusha. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kuna mamlaka juu yako. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninasema
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu na mamlaka juu yako. Kwa jina la Yesu na mamlaka juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Ibilisi una mamlaka. Una mamlaka juu ya maisha yako. Una mamlaka juu ya mawazo yako. Una mamlaka. Unasema na roho ya kukataliwa. Unazungumza na roho ya kuzuiwa. Unasema na roho ya kukataliwa. Una mamlaka juu yako. Unakuamuru juu ya maisha yako. Una mamlaka juu ya maisha yako. Una mamlaka juu ya mawazo yako. Unakuamuru ibilisi juu ya maisha yako. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Una mamlaka. Unazungumza na una mamlaka. Una mamlaka juu ya maisha yako. Katika jina la Yesu. Ninawasha moto juu yako. Ninawasha moto juu yako. Ibilisi una mamlaka. Una mamlaka juu ya mafanikio yako. Una mamlaka juu ya mafanikio yako. Una mamlaka. Ninakuamuru achia hatima yako. Ninakuamuru achia hatima yako. Ninakuamuru achia hatima yako. Ninakuamuru achia hatima yako. Katika jina la Yesu. Ibilisi una mamlaka. Ibilisi una mamlaka. Ibilisi una mamlaka.
Haleluya. Usishangae, omba. Wewe ambao una matatizo kwenye tumbo lako la chini, ninaomba kupita mbele. Na kuna mwingine unasikia maumivu kifuani, unasikia kama moto unawaka kifuani. Katika jina la Yesu. Bado kuna mtu na maumivu bado makali sana hapa kwenye kiuno, umepita mbele lakini hajaondoka, bado unasikia kuna kitu kimekamata hapa. Yes, katika jina la Yesu. Watumishi tuliokuweko hapa, naomba tupite tuwekee mikono mmoja mmoja. Yes, in Jesus name. Wewe uliyekuweko huko nyuma sasa simama unyanyue mikono yako juu. Na kuna ambaye anasumbuliwa na jino, pita pia mbele. Fanya haraka, wagonjwa tutaenda kuwaombea sasa kwa kukamata mmoja mmoja. Yes, in Jesus name. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Sijui umepanga kufanya nini wiki hii, unasafiri. Hebu weka magari unayokwenda kupanda mbele za Bwana, daladala unazozipanda mbele ya Bwana. Vunja roho ya uharibifu kule nyumbani mpaka kwa mahouse. Hakikisha unavunja roho ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninaliweka wiki hili mbele zako Jehova Shama. Ninaliweka wiki hili mikononi mwako Mungu wangu na Bwana wangu. Ninamleta kila mJesus Power aliyoko mahali hapa, kila mJesus Power aliyoko mahali hapa Bwana, na kila mJesus Power aliyoko mahali popote ambaye ameshindwa kufika mahali hapa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, na kwenda kinyume na roho ya mauti, na kwenda kinyume na roho ya mauti. Roho ya mauti ninakuamuru katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Ninakufunga, huna mamlaka kuja kwa njia ya ajali, huna mamlaka.
Tunakutukuza. Tunasema you are worthy to be praised. You are worthy to be praised, O Heavenly Father. You are worthy, Lord. Oh Jesus, you are worthy. You are worthy, Lord. Hebu mshukuru Mungu mahali uliko. Anza kukagua mwili wako. Kama kuna mahala palikuwa panauma, anza kukagua mwili wako. Kama miguu ilikuwa inauma, anza kuipiga piga chini. Kagua mwili wako, kwa maana mimi najua umepona. Na kama umepona, tafadhali kimbia mbele haraka. Nyie mlioko mbele, rudi kule nyuma kama umeshaombewa. Unajua kuna kitu Mungu amefanya kwenye mwili wako. Kabla hatujafunga ibada hii, tafadhali pita mbele.
Na kiuno kilikuwa kinanitesa sana, hata kukaa nashindwa, lakini namshukuru Mungu sasa nina hali yangu sio mbaya, ninamshukuru nimepona.
Haleluya, tumpigie Bwana Yesu makofi.
Namshukuru Mungu kwa sababu nilisikia moto mkali unawaka kifuani kwa siku mbili tatu, na sasa hivi najisikia mzima wa afya njema.
Haleluya. Mimi najua tunapoizungumza, kwa maana tunajua tumeshinda. Mungu kafanya, sema kwamba amefanya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa naumwa hapa kifuani, kuna moto mkali ulikuwa unanichoma tangu asubuhi. Wakati nakunywa chai nakunywa tu, lakini najisikia vibaya. Lakini sasa hivi kweli namshukuru Mungu nimepona kabisa.
Haleluya. Haleluya, tumpigie Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Huu upande wa kushukulia nilikuwa nauma upande huu kuanzia jana, hata asubuhi nikiamka nilishindwa kuamka kabisa, lakini nilipokuja hapa mbele nimepokea uzima.
Haleluya, tumpigie Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kweli nilipotoka mkesha Ijumaa ile jana nilikuwa naumwa kichwa hapo. Sasa nimetoka kazini, yani ndo nimelegea kabisa, mwili mzima ni baridi natetemeka tu na machozi yanatoka, lakini kwa kweli namshukuru Mungu nimefika hapa siku ya leo.
Nini kitu gani kikatokea?
Nimepata uponyaji, nimepona kwa kweli, yameisha kabisa na baridi imeisha.
Machozi yameisha. Haleluya, tuweze kwenda nyumbani. Oh, thank you Jesus, you are worthy. Tuseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sasa na hata milele. Amen. Haleluya, nawapenda.